Mtazamaji, tuelekee hadi taifa la Rwanda na hususan mauaji ya mwaka 1994. Na kama mwanahabari Elvis Kosgei anavyoarifu ni kwamba ipo filamu ambayo iliweza kutokea wiki hii. Hebu sasa tupate taarifa hiyo kwa kina.
Mwelekezi mwenye tajriba pevu Joan Across Cruz alidhihirisha talanta yake kipindi aliweza kuitoa filamu inayohusiana na mauaji ya halaiki katika nchi ya Rwanda. Na miaka miwili imepita sasa tangu kifo cha mumewe Christophe Cruz ambao alihusika pakubwa katika kuitengeneza filamu hiyo. Filamu hiyo sasa itaonyeshwa maksusi kwa mojawapo za sinema kubwa na michezo ya aina yake.
In reality, filming took place at the end of the making of the film. They composed 1/3 of the film, but we spent a lot of time in Rwanda. I spent around 3 months there. It's an unusual experience.
Filamu hiyo inamuonesha mwanamtindo Anna ambaye anapitia masaibu mengi, hasa kipindi kile ambapo kulikuwa na mauaji ya halaiki. Na si hayo tu, Anna kwenye mchezo wa aina yake anadhihirisha jinsi anavyoweza kumwokoa mtoto kutoka nchi nyingine na kuweza kufika katika taifa la Rwanda ambapo anaweza kujifunza Kihutsi na vile vile kuweza kubadili mavazi na mitindo ya kisasa.
It's a very big responsibility because the story I tell is the story of a million people who died, but also of other million people who survived them and who went through the same process, the same trauma, and have to heal. So at first I was a bit afraid when I took the role that I may not do justice to the story. And then later on I realized that actually it's a good opportunity to share with the world what we went through, but also how we came up and now we are living.
Zaidi ya wanamitindo, watayarishaji na waelekezi 300 watakuwa wanajitosa katika mchezo wa Karlovy Vary ili kudhihirisha ubingwa wao kwenye masala yanayofungamana na sinema na vile vile video. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, katika baadhi ya mataifa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki idadi ya wafungwa ni wengi, lakini katika taifa la Uholanzi mambo ni tofauti. Hii ni kutokana na kwamba ule mfumo walioutumia au njia tofauti ambazo waliweza kutumia katika taifa hilo, inaonekana idadi ya wafungwa inazidi kupungua kiasi cha kwamba baadhi ya magereza yapo matupu. Tupate mengi kuhusiana na taarifa ifuatayo.
Kimya kingi kilicho na mshindo mkubwa kinakukaribisha kwenye gereza hili la Netherlands. Wafungwa hawapo, taswira inayojirejelea kwenye magereza mengine nchini humu. Visa vya uhalifu vimekuwa nadra sana. Kwa kipindi cha miaka 10 hivi iliyopita, idadi ya wafungwa imepungua hadi 20% na hata kulazimu kufungwa kwa taasisi 27.
Tijd is dus ook minder criminelen in de gevangenissen. En daar komt bij dat Nederlandse rechters anders zijn gaan straffen.
There are less criminals in prisons because Dutch judges have started to sentence people in different ways.
Niet zozeer lichter, maar wel anders.
Not more lightly, but differently, with community service or ankle bracelets and clinics.
Dus bijvoorbeeld ook taakstraffen zijn gaan opleggen, met enkelbanden zijn gaan werken en ook gedwongen afkicken in zorgklinieken is aan de orde.
Mamlaka za umma zimebuni njia mpya za kutumia gereza. Kipande cha jengo hili lililojengwa mwaka 1886 kwa mfano ni nyumbani kwa takriban wafanya biashara 90 kama Miguel.
Yeah, every time when you step in the big dome or the women's access, it's pretty dark. Yeah, that's true. It has a lot of history, and sometimes you can feel it as well. It is a nice atmosphere, and a lot of dark things have happened here, and you can feel that, but it doesn't affect us in our work whatsoever.
Usiku wa leo nyororo za milango ya gereza hili zimefunguliwa kwa mara nyingine. Takriban watu 350 wa kujitolea watafungiwa hapa kushiriki kwenye michezo ya kuigiza kama vile jinsi ya kuhepa gerezani.
What we try to do is recreate the traditional prison movies like Shawshank Redemption, Escape from Alcatraz in real life by using authentic prison, a lot of actors, a lot of players, and a lot of props, and some special effects.
Angalau kwa sasa magereza haya yamepata wa kuyatumia kwa njia tofauti tofauti kabla ya kuyaacha tena kwenye kimya kingine. Cecilia Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Na asante sana Cecilia Wakesho kwa taarifa hiyo ambayo inahusiana na masuala ya haki na kuregesha barani Afrika na hususan ukanda huu wa Afrika Mashariki, mtazamaji, katika taifa la Rwanda ambapo rais wa taifa hilo aliweza kufanya mazungumzo katika ziara yake ambayo ilikuwa ni katika taifa la Israel Na kuzungumza mengi kuhusiana na vipi mataifa haya mawili yataweza kushirikiana na kuboresha biashara kati ya mataifa hayo. Mengine ni kuhusiana na kukabiliana vita dhidi ya ufisadi.
Ever since the Prime Minister's historic visit to East Africa last year, Israel has continued to follow through on its commitments and objective of scaling up engagement across Africa. This is a very positive trend which can only be welcomed and merits our support. We are looking forward to reinforcing our collaboration with Israel on common challenges and issues of mutual interest.
The capital city of Israel. Rwanda is now going to be member of the UN Human Rights Council. This is a body which is always against Israel, unfortunately. So we welcome all those who are prepared to speak for us. And we appreciate your support very much.
In fact, it is one of our deepest pleasures to be able to cooperate with you in rebuilding your state, rebuilding it in agriculture and water and so many other areas, in security as well. We have pledged, I think, both our peoples, one simple pledge: never again, never again. We who witnessed the greatest Holocaust in history, you who have witnessed perhaps one of the most recent ones, never again. That's another great bond between us.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Rwanda na ushirikiano kati ya taifa la Israel, mtazamaji, kwa wale ambao wanapenda mziki bila shaka na ule mziki wa pop, basi wanamfahamu Madonna, na aliweza kuzuru taifa la Malawi na kuweza kufungua hospitali moja katika taifa hilo. Hebu sasa tupate picha kamili na jinsi mambo yalivyokuwa katika taifa la Malawi.
Wasn't easy. And with the blood, sweat, and tears of so many people here today, we fought for this hospital and we won. So I'm here to say, never, ever give up on your dreams. The Mercy James Center remains not only a world-class intensive care hospital, but also a superior learning environment to train the next generation of Malawian healthcare workers. This place is as much about healing as it is about empowerment.
In recent years, it has become apparent I also build on a
It is a great honor to know this hospital is named after me. But what's more important is that we heal many kids and save many lives.
Madonna is a symbol of a mother spirit, an African communal spirit. In Africa, we will live by collective spirit of supporting those in need. Madonna came and offered to be the mother of our children from Malawi.
Na michezoni weekend hii mtazamaji, ninakupeleka katika taifa la Tanzania ambapo kulikuwepo na mechi kati ya timu ya Everton kutoka Uingereza na Gor Mahia kutoka taifa la Kenya. Hebu sasa tupate kutazama jinsi mambo yalivyokuwa nchini Tanzania.
For Gor Mahia. Ademola Lookman, good control, good turn. Still just about got possession despite getting his ankles wrapped, and another good spin again from the youngster, and he finds Wayne Rooney. Rooney has a little look up, goes for goal and scores a fantastic goal!
Oh, there you go.
And Wayne Rooney is back, and how?
Well, we touched on it earlier on, didn't he? He's not really been involved in a huge way in this first half, Darren.
Martin Stekelenburg just organising his defence. Gor Mahia aren't exactly pouring players forward, but I tell you what, they had enough in there because Jacques Tuyisenge has headed Gor Mahia level. It's one apiece. Graham Stewart.
Yeah, well, that's going to frustrate Ronald Koeman even at this early stage of the season, when you probably the very, very last thing you've done is set pieces and making sure you're defensively rock solid from set pieces. However, it's a run that's gone unnoticed at the near post.
For sure, for sure. They did very well. They played a good game, and for us again it was a physical heavy game, but very good for us the first game. And We enjoyed it very much over here in Tanzania, so we go back to Liverpool tonight.
I feel pleased in the first half. I thought we competed well. I've been here 5 days, so it's very, very quickly to get to know your players in training. We've had to travel, preparations being good. And I thought first half we played really, really good football. A bit slow at times, but we didn't give Everton a chance. Second half, we made changes. I have to see my players. I have to make a judgment on who can play, what character. Do they smile when they come on the field, or do they sulk that they're not playing?
Lakini wewe mwenyewe ulipata fursa na ukafunga bao, mbona hukufunga nyingine?
Hata bao moja inatosha kwa timu ya Everton. Timu inacheza ligi, ni ligi ya kwanza kwa dunia. Sasa kwangu kufunga hiyo bao, timu kama Everton inacheza ligi ya Uingereza, kwangu nafurahi. Bao moja kwangu inatosha kwa timu kama hii ya Everton.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ambayo ni ya michezo, basi ndio wikendi hii tunafika kikomo mwa kipindi Afrika Mashariki, ambapo tumekuwa ni saa moja ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya Afrika Mashariki, bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Bila shaka basi umeweza kujifunza mawili matatu na kupata kufahamu kile ambacho kinajiri katika dunia nzima. Mimi ni Francis Mtalaki, na kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha kipindi Afrika Mashariki, ni shukrani za dhati hadi wikendi ijayo. Kwa sasa na kuacha na kipindi cha Kenya Leo.